Washiriki pamoja na ndugu viongozi, suala hili la kupeana elimu ni moja ya madhumuni makuu ya maadhimisho haya. Mwelekeo wa vyama vyetu vya ushirika ni kauli mbiu isemayo ushirika biashara. Hebu tuisemeni tena, ushirika biashara. Falsafa hii inatuhimiza kujenga tabia ya kujifunza zaidi mbinu mpya ya uendeshaji wa vyama vya ushirika ili kufahamu misingi na kanuni zake, kuwa na vyama vya ushirika taasisi imara zenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama wake kwa ufanisi zaidi. Niwaambie viongozi, mwenyekiti pamoja na mlezi, hiki ambacho leo tumekifanya ni jambo kubwa mno la kutukutanisha pamoja, lakini pia la kutupatia elimu. Na hakuna kitu duniani kama elimu. Unaweza kupewa milioni 100 na hatimaye pesa zile zikapotea, hujui hata umezifanya nini. Lakini elimu ambayo wanaushirika leo hii wametutayarishia, imani yangu itakwenda kutusaidia kwa kasi kubwa sana. Ndugu viongozi pamoja na ndugu washiriki, kwa upande mwingine, falsafa ya ushirika ambayo ni biashara inatutaka kuzingatia mazingira halisi ya ushindani ambayo vyama vya ushirika vinapaswa kuvielewa na kuvipambanua, inayoitwa Porter's Model Competitive Theory. Alitaja vikwazo vinne vinavyokabili ukuaji na uendelevu wa biashara. Vikwazo vyenyewe ni vikwazo vinavyohusiana na uanzishaji na uingizaji wa biashara sokoni, ambayo ni barrier to entry, washindani utakaotoa huduma zinazofanana na zile unazozitoa utakazokutana nazo. Tunaona katika harakati zetu za kibiashara, unapoingia sokoni, soko lina ushindani mkubwa mno. Ili uweze kulikabili soko, ni lazima uweze kulisoma soko. Na tunaona katika biashara zetu, tukija kwenye biashara ya tungule tu, unaona tungule ni zile zile sokoni, lakini namna gani ya kuweza kulikabili lile soko? Unajikuta wewe unauza tungule na mwenzako anauza tungule, hatimaye yule mwenzako mwingine ambaye anauza tungule, yeye anauza sana. Kwa nini? Tayari ameweza kuliwini lile soko ambalo lipo na hatimaye akaweza kuwini katika biashara yake. Washirika wanaotoa huduma zinazohitajika sambamba na biashara zao. Kwa hiyo, kwa mujibu wa riwaya ama theory hii ya ushindani ambayo imethibitishwa kwa kufanyiwa utafiti, inatufunza kwamba watendaji, viongozi na wanachama katika vyama vya ushirika lazima tujifunze maarifa na mbinu ili biashara za vyama vya ushirika ziwe na nguvu ya ushindani katika soko huria. Hii itatuwezesha vyama vyetu kuhimili ushindani, kuendesha biashara za vyama vyetu kwa ufanisi wenye tija ambayo utaweza kutoa gawio kwa wanachama wetu. Kutambuliwa huku ni heshima kubwa kwa SACCOS na ni ushindi kuwa serikali yetu tukufu imetambua na kuheshimu mchango mkubwa wa huduma za kifedha unaotolewa na SACCOS zetu katika uchumi wa taifa letu. Nazipongeza kwa dhati SACCOS zote kwa kupewa heshima hiyo. Hongereni sana. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, nimearifiwa kuwa Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia Idara ya Maendeleo ya Ushirika Zanzibar kwa mashirikiano ya Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi zimeandaa programu mbalimbali za mafunzo ambayo ni Distance Learning Program. Napenda kuwasihi viongozi na watendaji katika vyama vya ushirika kujiunga na mafunzo kupitia programu hizo Ili kukuza umahiri wenu katika kuendesha shughuli, miradi na vyama vyenu kwa ufanisi na kupata tija kubwa zaidi. Ndugu washiriki pamoja na ndugu viongozi, elimu ndiyo nuru na ufunguo wa maisha. Tumechukua nafasi hii kutamka kwamba kongamano la kuadhimisha Siku ya Ushirika Duniani linalofanyika katika ukumbi wetu huu wa Baraza la Wawakilishi Wete leo tarehe 4 mwezi wa 7 2024 nimelifungua rasmi.